Nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme, tazama, mamajusi mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni historia ya Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine unaweza kujiuliza na ukashangaa, inaanzaje huyu anatueleza story ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilipoonekana, mamajusi wakapata ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakatuma waende ni kwa ajili ya kumtazama yule mtoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na habari zilipotapakaa, mfalme Herode akapata zile habari ya kwamba kunaye mtoto amezaliwa na mtoto huyo atakuwa mfalme katika dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Herode aliposikia habari zile alifadhaika sana pamoja na watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile habari zilimfanya mfalme Herode kwamba asikie udhaifu mwingi, akijua ya kwamba yeye ni mfalme peke yake, iweje leo kumezaliwa mfalme mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akatumana akasema ya kwamba mtafuteni huyo mtoto. Akatuma watu na akatuma mamajusi, akatuma na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhakikisha, ili thibitisho ya kwamba je, ni kweli huyo mtoto amezaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba wale watu wakaenda wakatafuta yule mtoto Yesu ili waweze kuleta zile habari, lakini bado kabla hawajafika kule, Mungu alikuwa ametumana tayari kwa wale mamajusi ili kwamba wakaweze kuangalia yule mtoto Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikwambie nini kuhusu historia ya Yesu. Wakati mtoto anapozaliwa huwa kuna nyota yake imeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nyota ya mtoto ambaye ameachiliwa imeachiliwa juu yake ni kwamba sisi wazazi tuitunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekusanyika tunasherehekea ni kwa ajili ya mtoto Joy amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa imekuwa ni shangwe. Tumeiona ile nyota, ndiposa tumeacha shughuli zetu, tumekusanyika ni kwa ajili ya mtoto Joy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie Mama Shile ya kwamba hiyo umepata kazi nyingine, chanzo cha kutunza hiyo nyota ya mtoto. Maana Herode bado yuko mpaka sasa anawinda hiyo nyota ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni changamoto kwa wewe mzazi, ninafaa nitunze nyota ya mtoto wangu, maana Herode bado mpaka sasa yuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Herode mpaka leo yuko anawinda ile nyota ya mtoto wako. Kuzaa sio mwisho. Haleluya.
Amen.
Tumesikia kwamba safari ya ujauzito ni ngumu na ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli, lakini sasa kazi kubwa iko hapa, mtoto kulinda nyota mtoto Herode asipate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unapolala wewe mzazi, unapolala wewe mama, ukiacha ile nyota ikienda, hakika utakuwa mtu wa kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.